Mungu, kuna watu ukiwaangalia kwenye ulimwengu huu, kutenda dhambi kwao hakuna tatizo, kwamba ni kawaida kabisa na dhambi zote wanazofanya, kwamba wanaona hata kama kulewa, ulevi ni kawaida, uasherati ni kawaida. Si kwamba hawamjui Mungu, wanajua kabisa ni dhambi, lakini kwa sababu hawana Roho Mtakatifu wa kuwavuvia na kuwaonyesha kwamba mioyoni mwao kwamba hii ni dhambi, wao wanachukulia kwa kawaida. Kwa hivyo tunatakana tutoke katika tamaa, tukubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Ina maana Roho wa Mungu anasema kuna mambo ambayo tunatamani kuyafanya lakini hayafanikiwi kwa sababu tamaa ya roho na mwili zinaenda tofauti. Roho inatamani mema, mwili unatamani mabaya. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba mwili unashindana na roho. Jina la Bwana lipewe sifa. Anasema hivi, kwa sababu mwili utamani kushindana na roho na roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu miili imekuwa na nguvu kuliko roho. Roho wa Mungu amekuwa dhaifu ndani yao, hajawa na nguvu kuliko miili. Kwa hiyo ndio maana unaona hawafanyi.